السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على أشرف الخلق وعز المرسلين طبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، وبعد. السلام عليكم أيها الإخوة والأخوات ورحمة الله وبركاته. Katika kipindi kilichopita tulieleza taarifi ya hadithi na tukashiria katika nukta ya uswatun hasana, kielelezo chema. Na kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na a'immatu ahlul bait alayhim salam wa Siddiqatu Fatima az-Zahra alayha salam, hawa wote walikuwa ni kielelezo chema, ambapo katika maisha yao walioishi mafunzo ambayo Waislamu wayapata ni mingi na yenye kuwafaidisha katika maisha yao ya dunia na vile vile maisha ya akhira. Tukasema kwa kuwa alhadithu huwa qaulul ma'sum, ni kauli ya maasum, ni neno la maasum. Na tukaeleza almasumuna ni kina nani na dalili ya ismatihim, ya kwa kuwa wao ni masumun, ni ayatu tathhir, wa hunaka adillatun ukhra. Kuna na dalili zingine ambazo zimeelezwa katika Qur'ani au katika hadithi pia zenye kuthibitisha juu ya ismatul anbiya wa ismatul aimma, ambapo Muislamu akitaka kujua zaidi kuhusu ni nini maana ya isma, umaasumi ni nini, na vipi zile aya za Qur'ani ambazo zimekuja kuzungumzia pengine kuonyesha kwa kuwa baadhi ya mitume wamefanya maasia kisha tuambiwa kwa kuwa ni maasumun, kama vile Nabii Adam faaswa Adam rabbahu, na aya nyingine zimeelezwa kwa urefu sana katika kitabu cha Sheikh Jafar Sabahani kinachoitwa Ismatul Anbiya, ambacho kitabu hiki Al-Itra Foundation wamekitafsiri kwa Kiswahili wakikiita Umaasumi wa Mitume. Kwa hivyo wasikilizaji, tukitaka kuelewa zaidi kuhusu masala ya umaasumi wa mitume pengine na maimamu, twaweza kuenda kutafuta kitabu kama hiki na tukajisomea. Qaulul ma'sum. Qaulul ma'sum tumesema huwa kullu ma yatakallamu bihi al-ma'sum, ni kila analolizungumza maasum, lakini kwa sharti mimma yattasilu bitashri'i wa bayani al-ahkam, si lolote, si maana ya kwa kuwa anachozungumza maasum chochote ni hadithi, kiasi ambacho kwamba hata kama ameenda sokoni akanunua viazi akabageni pengine kutaka bei apunguziwe, kwa hivyo ile ni hadithi kwa sababu amezungumza. Laysa kullu qawli al-ma'sum hadith, sio kila kauli ya maasum ni hadithi. Ni lazima maneno yake yawe yamefungamana na sheria. Mimma yattasilu bitashri'i wa bayani al-ahkam, yawe ni maneno yenye mafungamano na sheria na kubainisha hukumu za Kiislamu, basi maneno kama yale yatakuwa ni hadithi.
Na bila shaka ikiwa maneno ya Mtume ni hadithi, si maana kwa kuwa kama tulivyosema ni maneno yatoka kwake au maimamu ni maneno yanayotoka kwao binafsi kwa hawa zao, lakini ni maneno ambayo yana mafundisho kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mtume, maimamu wamepewa idhni na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kueleza ahkami islamia. Ndipo ile aya iliyoko katika suratu An-Najmi aya ya 3 na ya 4, Mwenyezi Mungu asema wama yantiqu anil hawa, ni kwa kuwa huyu mtume hatamki kwa hawa yake, anayoyatamka si matamshi ambayo hayana mafungamano na sheria. Angalia, kwa kuwa qaulul ma'sum ni kullu kalam alladhi yataallaqu au yattasil bitashri'i wal ahkam, asema in huwa illa wahyun yuha, ni kwa kuwa yale anayoyatamka mtume, anayoyatamka almasum kuwa ni hadithi yenye kueleza sheria, lazima yawe na mafungamano na wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo qaulul ma'sum ni kullu ma yatakallamu bihi al-ma'sum mimma yattasil bitashri'i wa bayani al-ahkam, ni kila neno ambalo atalizungumza maasum. Yani kisema maasum, sitaki kurudia tena, maasum ni Mtume, As-Siddiqatu Fatima na maimamu 12. Lazima lile ambalo atalizungumza kuwa ni hadithi liwe na mafungamano na sheria, liwe na mafungamano ya kubainisha ahkami lislamia, neno lake liwe na mafungamano na kubainisha al-amru, al-ujub, al-hurma wa haramu, al-ibaha, al-istihbab, al-makruh. Yakiwa yana mafungamano ya kuonesha hayo, basi bila shaka hilo itakuwa ni hadithi. Kisha sema wa fi'luhu, maneno ya maasum sio peke yake, wa fi'luhu, na kitendo cha maasum, lile ambalo kwamba amelifanya, hakusema lakini amefanya jambo, ametenda jambo, basi kitendo kile kitakuwa pia vile vile ni hadithi. Lakini pia lazima kile kitendo kiwe kina mafungamano na kubainisha ahkami lislam, si kitendo chochote. Kitendo kile kiwe na mafungamano ya kumbainishia Muislamu kujua hukumu gani ambayo ataipata katika kitendo kile, ili aweze kutumia kile kitendo katika kunadhimisha maisha yake, kama tulivyosema, kwa kuwa hukumu ni sheria inayotoka kwa Mwenyezi Mungu kwa min ajili ya kunadhimisha, kwa min ajili ya kupanga maisha ya binadamu. Huyu binadamu ni wa Mwenyezi Mungu. Ndipo katika ile aya nyingine, wakati tunaposoma twasema kwa kuwa inna lillahi, sisi ni wa Mwenyezi Mungu, wa inna ilaihi rajiun, na kwa Mwenyezi Mungu tutarudi. Ni nini maana inna lillahi? Ni kwa kuwa sisi binadamu ni milki ya Mwenyezi Mungu. Kama vile ambavyo wewe waimiliki simu, umeenda ukatoa pesa ukanunua simu, ukanunua mobile phone dukani, ile simu ni yako, waweza ukaitumia unavyotaka. Kwa sababu gani? Umeimiliki. Pia vile vile tujue kwa kuwa sisi ni kama mobile phone Kwa Mwenyezi Mungu. Sisi ni wa Mungu. Mungu aweza kututumia sisi vile anavyotaka yeye. Mobile phone ile waweza ukampa mtu zawadi, ni yako, hakuna atakayekuuliza. Waweza ukaiuza kwa bei rahisi, ni yako. Waweza ukaiuza kwa bei, waweza ukaivunda kabisa, hakuna atakayekuuliza. Na vile vile sisi ni wa Mwenyezi Mungu. Mungu aweza kutufanya sisi atakavyo yeye, wala hatakuwa amedhulumu mahali. Ndipo maana kukawa watu wengine matajiri, wengine maskini. Hao ni milki ya Mwenyezi Mungu, wala huwezi kusema kwa nini mimi nimefanywa maskini na mwenzangu amefanywa tajiri. Unaponunua simu mbili, moja ukaiuza ghali na moja rahisi, ile simu haisemi kwa nini mimi umeniuza rahisi na mwenzangu umemuuza ghali, kwa sababu ni milki yako wewe, utaifanya vile unavyotaka. Kwa hivyo tunaposema sisi ni wa Mwenyezi Mungu, ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiye anao authority, yani tunaweza tukasema inswaha ta'bir, ya kutupangia sisi maisha. Maisha haya ya duniani hatufai kuyapanga sisi wenyewe, ni lazima tupangiwe na Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi ni wa Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akaika al-ahkamu al-islamia liajli tanzim hayat al-insan. Hukumu hizi zimekuja kunadhimisha, kupanga maisha ya mwanadamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ahkami kama hizi zapitia fi'li al-ma'sum, kitendo cha maasum. Kwa kupitia kitendo chake ndipo tutaweza kujua ahkamil al-islamia. Kwa hivyo tumesema kwa kuwa alhadithu huwa qaulul ma'sum, ni neno la ma'sum. Pili ni fi'li al-ma'sum, ni kitendo cha ma'sum, lakini kwa sharti kauli ile na kitendo kile kiwe na mafungamano na sheria na kubainisha ahkami al-islamia, kumbainishia mwanadamu. Inshallah katika kipindi kitakachokuja tutaenda katika nukta ya tatu iliyoko katika taarif, nayo ni takriri al-ma'sum, na Mwenyezi Mungu atajalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.